Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha kusalimu usiku wa leo katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo. Ninapenda nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha neno la habari njema. Usiku wa leo ninalo somo zuri ambalo naamini Mungu atasema na kila mmoja wetu. Kabla ya mambo yote, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana kwa wakati mzuri huu wa usiku ambao umetupa ili tuweze kujifunza neno la habari njema. Asante kwa watazamaji wote wa Sibuka TV mahala popote walipo, pamoja na wasikilizaji wa Lindi FM. Wote kwa pamoja, Bwana, ninawaalika kwa niaba yako waweze kusikiliza neno hili. Roho wako Mtakatifu akawe katikati yetu, nami mjoli wako naomba unijalie kunena sawa sawa na ulivyosema nami. Ninakushukuru mno. Anza nasi na ukamalize nasi katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo, amen. Mpendo wangu naye nitazama, yawezekana ni mara yako ya kwanza kuniona. Mimi ninaitwa Mchungaji Joshua B. Wawa, ni mchungaji wa kanisa la EAGT lililoko Migombani Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninapenda kukukaribisha, karibu sana tushirikiane pamoja katika neno hili la habari njema. Habari njema maana yake ni habari za Injili ya Yesu Kristo, Injili inayookoa mwili, roho na nafsi. Injili ambayo ukiisikiliza ina uwezo, ina nguvu ya kukuokoa wewe kama ulivyo. Inakuokoa wewe na mateso yote ya shetani, inakuokoa wewe kutoka dhambini, inakuweka huru katika maeneo yote yanayohusu maisha yako. Kwa hiyo karibu sana, fuatana nami katika neno la usiku wa leo. Leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka, Injili ya Luka mlango wa 8 na ule mstari wa 14 na wa 15. Injili ya Luka mlango wa 8 mstari wa 14 na wa 15. Nasoma katika jina la Yesu. Na zile zilizoanguka penye miba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Naomba nirudie mstari wa 15. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Usiku wa leo nina neno zuri ambalo Mungu amenipa na kichwa cha somo kinasema, kwa nini huzai matunda yapasayo toba? Kwa nini wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unampenda Yesu, wewe ambaye umeyakabidhi maisha yako kikamilifu kwa Kristo ukaokoka, au wewe ambaye unaitwa Mkristo unaingia kanisani, wakati mwingine unaimba kwaya, wakati mwingine ni mchungaji kama mimi hapa, wakati mwingine ni askofu, unaenda kanisani, unamwamini Kristo, unamwamini Mungu, lakini ukitazamwa katika maisha yako ya kila siku hatuoni matunda yapasayo toba, au hatuoni matunda yanayotokana na toba yako uliyoifanya pale ulipomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Ndio somo letu usiku wa leo. Kwa nini huzai matunda yapasayo toba? Wokovu ni roho iliyo hai. Wokovu ni roho inayoishi. Wokovu ni uhalisia wa maisha ya mtu aliyegeuzwa akamwamini Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo mtu anapofanya toba ya kweli, anapomwamini Kristo, mtu huyu anapokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, anakuwa ni mtumishi wa Mungu. Haijalishi sio mchungaji, haijalishi sio askofu, lakini maadamu amemwamini Kristo, mtu huyu anakuwa ni mtumishi wa Kristo, anakuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo katika maisha yake. Ni tarajio la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni tarajio la kanisa, kwa maana ya mchungaji anayemlea na wazee wa kanisa na wengine. Ni tarajio kuona kwamba huyu mtu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo, kila mtu anapomtazama ya kwamba huyu amesema au anakiri ya kwamba ameokoka, ni tarajio la Mungu wetu, ni tarajio la kiongozi mchungaji kama mimi. Mtu anapotubu dhambi anamwamini Yesu Kristo, ni tarajio langu ambalo ni tarajio la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kuona mtu huyu anaanza kuzaa matunda katika maisha yake ya kila siku. Sasa tatizo, mtu huyu anaweza kumaliza mwaka mmoja yuko kanisani, miaka miwili na muda mwingine mrefu tu yuko kanisani. Ukiacha kule kuja kwake kanisani, ukiacha labda anaimba ni mwanakwaya, huoni matunda yapasayo toba, huoni matunda yanayotokana na toba aliyoifanya, huoni matunda ya wayo yote ambayo unaweza ukasema huyu mtu kwa sababu ameokoka kuna mabadiliko 1, 2, 3. Kifupi huoni matunda. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ni mtu mzima unayenisikiliza. Hivi karibuni tu tumesikia Baraza la Mitihani la Taifa linatangaza matokeo ya wanafunzi waliomaliza kidato cha sita. Wanaposema matokeo, manake ni matunda ambayo amepata huyo mwanafunzi aliyemaliza kidato cha sita baada ya mtihani wake. Kwa lugha rahisi ni kwamba amekuwepo shuleni au amekuwepo chuoni, kama ni chuo cha ualimu au ni chuo kiwayo chochote, chuo cha uganga labda. Mtu huyu amekaa katika muda aliotakiwa akae, na baada ya pale akatainiwa. Kwa hiyo anapofanya mitihani yake watu wanategemea matokeo, matunda ya kozi yake aliyofanya. Atapata daraja gani? Atapata maksi zipi? Hayo ni matunda ya kusoma kwake. Amekuwepo chuoni, amekuwepo shule ya sekondari ya A level au O level. Mtu huyu watu wanategemea baada ya miaka 4, baada ya miaka 2, form 5 na kidato cha 5 na cha 6, kwamba akifanya mtihani matokeo yake yatatoka. Kwa hiyo kama alikuwa anasoma kweli, lazima atapata matunda, atapata matokeo ya kusoma kwake muda wa miaka 2 akiwa shuleni. Kadhalika katika maisha yetu ya kila siku ya wokovu, tunawiwa kuzaa matunda. Mungu anataka aone matunda kwa mtu yeyote yule aliyeokoka. Mungu anataka aone matunda. Sasa unapomtazama Mungu, anapotazama anaona hakuna kitu. Mchungaji anapotazama anaona hakuna kitu. Sasa tunajiuliza, kwa nini mtu huyu hazai matunda yapasayo toba? Hilo ndio somo letu usiku wa leo. Katika somo hili nimesoma mistari miwili katika Injili ya Luka 8:14 na 15, anasema na zile zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Mstari wa 15, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyasema akiwa anafundisha. Alitoa mfano akasema mambo ya ufalme wa Mungu yanafananishwa na mpanzi aliyekuwa na mbegu zake, akaenda akapanda mbegu. Biblia inasema mbegu zile zilianguka katika njia, ndege wakaja wakazila. Zingine zikaanguka kwenye miba, zikasongwa na ile miba, zilipotaka kumea zikasongwa, hazikuendelea. Zingine zikaanguka kwenye mwamba, zilipoota kwa sababu ya kutokuwa na udongo wa kutosha katika ile miamba, hazikuendelea, zilinyauka. Lakini zingine zilianguka katika udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 90, 60 na kadhalika. Yesu aliyasema maneno haya kwa mfano. Baadaye akaanza kueleza akasema, mpanzi ni mpeleka injili au ni Mungu mwenyewe anapotumia watu wake, watumishi wake, wahubiri wa injili, wanaenda wanapanda mbegu, yaani wanahubiri neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu linahubiriwa kwa watu wasikilizaji. Sasa Mungu akaona katika hao wasikilizaji wake wako watu wa aina nne. Kuna watu ambao mioyo yao imefananishwa na njia. Ni mahala njia ni eneo ambalo njia ni mahala ambapo kila mtu anapita. Hakuna utulivu pale. Magari yanaweza yakapita, fisi wanaweza wakapita, ng'ombe wanaweza wakapita, watoto wanaweza wakapita, watu wazima. Yaani mahala ambapo hakuna utulivu. Hakuna utulivu. Ni mahala ambapo mtu hana utulivu wa moyo, hajakaa sawa. Kwa anapohubiriwa neno la Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi yanayomsonga, yanayopita pita hapo, hawezi akaivisha chochote. Mwingine kwenye mwamba ni mahala ambapo mtu huyu anapokea neno la Mungu kwa muda, lakini kwa sababu ya kutokuwa na mizizi mirefu ya imani, hana muda wa kutulia akajifunza kwa undani zaidi na kuomba kwa undani, yuko juu juu. Huyu mtu akijaribiwa kidogo anaacha imani. Mwingine ni yule ambaye anasikia neno la Mungu kwa furaha, lakini kwa sababu ya kusongwa na shughuli nyingi, alafu anasongwa na mali pia, kutafuta, anahangaika hapa na hapa, au ana vitu vingi anavisimamia, kwa kukosa kuwa na ratiba nzuri, kwa kukosa utulivu wa kutosha, anasongwa na shughuli, anasongwa na mambo ya usuyo, mali, biashara na kadhalika. Japo sio mbaya, mtu huyu anakosa muda wa kutulia ili kusudi aweze kufuatilia neno la Mungu na kulitenda na kuliishi. Biblia inasema matokeo yake haivishi chochote. Lakini wale walio zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri, yani kwenye moyo uliofunguliwa na Bwana, Moyo uliosafishwa, moyo uliotengenezwa na Bwana. Mtu huyu Biblia anasema hulisikia neno la Mungu na kulishika, kisha kwa kuvumilia, kisha kwa kuenenda kama neno linavyotaka, mtu huyu anazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni ujumla, lakini nilipokuwa najifunza neno hili, Roho Mtakatifu aliniambia sababu kuu inayofanya Wakristo wa leo, pamoja na hizo sababu, mara kwenye njia, kwenye mwamba, mahali ambapo hakuna imani ya kutosha, hakuna mafundisho ya kutosha, hakuna maombi ya kutosha, yaani ni mahali ambapo pana ukame. Kwenye mwamba hakuna neno la kutosha, mafundisho ni kidogo, udongo mdogo, maombi kidogo, kukesha hakupo, mtu hana nafasi ya kukesha. Kwa mwezi anaweza kukesha mara moja, labda kuja kanisani nako kwa kuchelewa. Huko kusongwa na shughuli, kwenye miba, kusongwa na shughuli na mali na anasa, asivishe chochote. Pamoja na hayo, nilipokuwa najifunza neno hili nikakuta sababu kubwa moja ambayo usiku wa leo nataka niisimamie. Hiyo sababu kubwa moja ndio inabeba sababu zingine zote zile. Sababu kubwa ya mtu kutokuzaa matunda yapasayo toba ni moyo wake kutokufunguliwa na Bwana, ni moyo wake kutokutengenezwa vema na Bwana, ni moyo wake kutokutahiriwa sawasawa, kutokujitoa sawasawa. Moyo wa mtu haujafunguliwa vizuri na Bwana, haujatakaswa vizuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, mtu hajaufungua moyo wake kikamilifu kwa Bwana ili Bwana ashughulike naye. Ndio maana matatizo hayo yote yanakuwepo. Kunakuwa na hali ya umwamba ndani, kunakuwa na hali ya kuwa njiani ndani katika maisha ya kiroho, kunakuwa na hali ya kuwa katika moyo wake unakuwa kama miiba, unasongwa. Kitu hakiwezi kikamea kikaishi. Kwa hiyo usiku wa leo unaponitazama, nataka nikuambie sababu kuu inayofanya mtu asizae matunda, hasa aliyeokoka. Sababu kuu ni moyo wake kutokufunguliwa sawa sawa na Mungu, kutokutahiriwa sawa sawa, kutokuangukiwa na jiwe likamsaga tikitiki. Mtu huyu unakuta moyo wake haujawa mkamilifu mbele za Bwana. Ndiyo maana shughuli za kidunia, mali, japo sio vibaya kuwa na mali, anasa za kidunia, kuishi kwa anasa, kula kwa anasa na kadhalika, kunamfanya mtu huyu asivishe kitu chochote mbele za Bwana, japo ameokoka, amesikia Injili, neno la Mungu limepandwa kwake, lakini tatizo kubwa ni moyo wake. Kwa hiyo siku ya leo nataka nizungumze na wewe, kwa nini huzai matunda yapasayo toba? Ni lazima uelewe ya kwamba lengo kubwa la Mungu kukuokoa wewe na mimi, lengo kubwa la Mungu kutuokoa sisi ni ili kwamba tupate kuzaa matunda. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na mstari wa 16, Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka mwende mkazae matunda, ili matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo Mungu anapotuokoa, kusudi lake kubwa ni mimi na wewe tuzae matunda na matunda hayo yapate kukaa.
Ndio kusudi la Mungu. Mungu anataka tuwe na tunda la Roho maishani mwetu. Watu waone kuna upendo ndani yetu, watu waone kuna furaha katika maisha yetu tunayoishi, watu waone kuna amani katika maisha yetu tunayoishi ya kiroho, watu waone kuna uvumilivu katika maisha yetu ya kiroho, watu waone kuna utu wema katika maisha yetu ya kiroho. Kwa lugha nyingine, waone kwamba tumejitoa kikweli kweli mbele za Mungu, alafu tukajazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akaanza kuonyesha hilo tunda la Roho ndani yetu. Mungu anataka aone fadhili ndani yetu, aone uaminifu ndani yetu, aone upole ndani yetu, aone tunda la kiasi, yani mwonjo ambao ni kiasi, uwezo wa kujitawala katika maisha yetu. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo lipo katika kanisa la Mungu leo ni mioyo ya waamini ambayo haijawa udongo mzuri. Haijawa udongo mzuri. Mioyo mingine ni njia tu, maanake haijatulia. Kila kitu kinapita. Unajua njia ni mahali ambapo kila kitu kinapita. Sikia, hii ni barabara ya kwenda gate, magari makubwa yanaweza yakapita mle, pikipiki zinaweza zikapita, waenda kwa miguu watapita, ng'ombe zinaweza zikapita kwa muda. Ni kila kitu kinapita. Kwa hiyo mioyo mingine ni njia, ni kama njia. Mioyo ya waamini haijawa udongo mzuri. Mioyo mingine ni migumu kuamini, ni miamba. Hiyo ndio sababu kubwa. Hiyo ndio sababu kubwa. Moyo wa mwanadamu haujawa udongo mzuri. Moyo huyu mtu ambaye yuko kanisani, waliune moyo wa mchungaji, moyo wa kiongozi, labda ni askofu wa jimbo, askofu wa kanda, anaweza kawa mtu kama mimi labda. Namshukuru Mungu nimeokoka. Usiku wa leo nazungumza kwa nini huzai matunda yapasayo toba, yale matunda ambayo yanatokana na kutubu kwetu. Bwana Yesu atusaidie. Sababu kubwa ni moyo. Moyo wa mwanadamu huyu ambaye yuko kanisani. Unajua moyo unachukua mambo mengi. Moyo hujumuisha akili ya mtu. Moyo hujumuisha akili ya mtu, yaani ufahamu, mipango aliyo nayo, akili ya mtu. Moyo unajumulisha hisia za mtu. Mtu anaweza kufurahi, mtu anaweza kuhuzunika. Moyoni anaweza kawa hana furaha, hiyo ni hisia. Hashangilii, ni hisia. Nilikuwa nasoma andiko moja nikashangaa sana. Moyo una hisia, hisia ya kufurahi. Wakati Musa anajadiliana na Mungu, anamwambia mimi sio msemaji tangu mwanzo, wewe unanijua mimi sio msemaji, tuma mtu mwingine umtakaye aende kuokoa wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu akakasirika kidogo, akasema kuna ndugu yako Haruni atakuja naye atafurahia. Kwa hiyo ile kufurahi, atakapomwona nduguye, atakapomwona mdogo wake Musa, Haruni atafurahi. Hiyo ni hisia. Kwa hiyo moyo una jumla ya kila kitu. Moyo unajumlisha akili ya mtu, moyo unajumlisha hisia za mtu, moyo unajumlisha utashi wa mtu. Mtu anaweza kunuia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaposema moyo wako ndio sababu ya kutokuzaa matunda, kwa lugha rahisi, moyo wako haujawa udongo mzuri wa mambo ya Mungu. Hakuna kinachoweza kukaa katika moyo wako. Hutunzi kitu chochote, maana moyo hutunza kitu. Bwana Yesu atusaidie. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Unaona? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Paulo anasema kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Kwa hiyo moyo unajumlisha mambo mengi, unajumlisha akili ya mtu, unajumlisha hisia za mtu, unajumlisha utashi wa mtu. Sasa moyo ukiwa bado haujafanyika, haujatahiriwa na Mungu, haujatengenezwa sawa sawa, hauwezi kuivisha chochote. Ndio maana katika mstari huu wa 15 nimeshangaa sana neno hili, nimelisoma mara nyingi, lakini nilipokuwa na momba Mungu niandae somo kwa ajili yetu sisi sote wanasibuka, kwa ajili yetu sisi sote wana Lindi FM, Bwana akanipeleka katika neno hili, mafundisho haya ya Yesu Kristo. Nilipofika mstari wa 15, Roho Mtakatifu akanikamata pale, akasema, na zile penye udongo mzuri. Hii Luka 8:15, sikiliza. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika. Sikiliza. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia, watu wengi makanisani leo hawazai matunda kwa sababu mioyo yao sio udongo mzuri. Mioyo yao ina miiba, imesongwa na shughuli za dunia, imesongwa na miili, amini na mali, imesongwa na anasa za maisha haya. Mioyo yao haijawa udongo mzuri, ndio maana hawawezi wakaivisha chochote katika maisha yao. Mioyo yao ni miamba, haijawa udongo mzuri. Mioyo yao ni njia, wanaruhusu kila kitu kupita. Moyo wako ukoje? Unaweza ukaruhusu mawazo machafu, ndio ndege hao wanakuja wanakula. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ni sababu kubwa ya mtu kutokuzaa matunda. Na Mungu anahimiza, anataka tuzae matunda. Kuzaa matunda ni ujumbe ambao yule aliyemtangulia Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji, alikaza wakati maelfu Mafarisayo, watoza ushuru, maaskari wanamwendea baada ya kuhubiri kule jangwani kwamba ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, milima isawazishwe, mabonde yafukiwe, akimaanisha mwenendo, tabia, maisha waliokuwa nayo Waisraeli wa wakati ule. Walikuwa wanayo sheria ya Musa, walikuwa na torati na maagizo na kanuni za Musa juu ya maisha yao, lakini hawakumpendeza Mungu. Ndipo Yohana akaja akiwa anamtangulia Bwana. Ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Labda ngoja nisome maandiko haya. Luka ile sura ya 3. Ujumbe wa kuzaa matunda yapasayo toba ni ujumbe wa Yohana Mbatizaji, lakini pia ni ujumbe wa Yesu Kristo. Tunapaswa kuzaa matunda yapasayo toba. Sababu kubwa ya kutokuzaa matunda leo katika kanisa la Mungu, kanisa la Mungu halina matunda. Mama unayenisikiliza, huna matunda ya kiroho tangu uokoke. Baba unayenisikiliza, huna matunda ya kiroho tangu uokoke. Binti, kijana, mchungaji mwenzangu unayenisikiliza, hakuna tunda la roho leo katika maisha yako. Shida kubwa ni kwamba moyo wako haujawa udongo mzuri unaoweza kulisikia neno la Mungu na kulishika, kisha moyo huo ukawa na uvumilivu, uvumilivu katika maombi, uvumilivu katika kukesha na kuomba, Uvumilivu katika kujilinda, kujitunza na maisha ya wokovu. Unajinyima anasa za dunia hii. Hata kama unafanya shughuli, unajiwekea utaratibu. Shughuli hazikutawali, maana moyoni mwako una utashi. Umesema moyoni mwako unasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, umeazimia. Unajua utashi ni ile hali ya kutaka kufanya jambo, hali ya kuamua kwamba mimi kila siku asubuhi tamwomba Bwana. Huo ni utashi wa kiroho. Huo ni utashi wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Yaani maamuzi yako, unataka kufanya nini? Ndani ya moyo kuna utashi wa mtu, lakini utashi huo kama moyo umetahiriwa sawasawa na Mungu, umetengenezwa sawasawa, huo moyo utakuwa na utashi wa kumtafuta Bwana kila siku. Daudi anasema uliposema nitafuteni uso wangu, katika ile Zaburi 27:8, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umesema uso wako nitautafuta. Bwana Yesu atusaidie. Huo ni utashi wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Lakini katika moyo kuna hisia. Ndio maana Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Msifadhaike. Hisia, unaweza ukafadhaika, unaweza ukafurahi. Anasema wale watu wakalipokea neno la Mungu kwa furaha ya moyo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini katika moyo kuna kujua. Katika moyo kuna kuamini. Katika moyo kuna kupenda. Ndio anasema sikia, e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, unaona, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamalizia hivi. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu anayeitwa mchungaji, labda anayeitwa mwanakwaya, anayeitwa mzee wa kanisa, anayeitwa mshirika wa kanisa la kiroho, moyo wake ukiwa udongo mzuri, ukiwa umetengenezwa na Bwana, ukiwa umetahiriwa na Bwana, huo moyo unaweza ukazaa matunda. Hapa anasema katika kitabu cha Luka, nilikuwa nimekupeleka Luka ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 7. Labda nianzie mstari hata wa kwanza, Luka 3, nianzie mstari wa kwanza. Ujumbe wa Yohana Mbatizaji ni ujumbe wa kuzaa matunda. Watu walipomwendea kukubali kutubu, akamwambia zaeni matunda yapasayo toba. Biblia inasema katika Luka 3 kuanzia mstari wa kwanza, mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio. Huyo alikuwa ni Kaisaria kule Tiberia au Galilaya. Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, akiwa anatawala Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya. Unaona? Hao wote walikuwa watawala. Na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi za Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimjia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Biblia inasema mstari wa 3, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa, na palipoparuzwa patalainishwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka. Biblia inasema mstari wa 6, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Mstari wa 7, basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia watoto. Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Akasema hivi mstari wa 8, wa 9. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mtu usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Hao waliokuwa wanaenda kutubu mbele ya Yohana Mbatizaji baada ya kuwahubiri, enyi uzao wa nyoka, nani aliyewaonya kujiepusha na hukumu itakayokuja? Bwana Yesu atusaidie. Watu walimwendea Yohana jangwani, walimwendea kule Yordani, wakaanza kumuuliza tufanye nini basi? Biblia inasema akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Haya ni matunda. Na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini basi? Nini matokeo ya sisi watoza ushuru tukishafanya toba? Nini matokeo yake? Mimi nilikuwa mtoza ushuru, sasa nimeamua kutubu, nimeamua kuokoka. Leo tungeweza kusema ni mtu ambaye anafanya kazi labda TRA, mamlaka ya kodi Tanzania, anamwendea labda mchungaji, baba mchungaji, nimeokoka, nifanye nini sasa? Maana nimeokoka katika kazi yangu mchungaji. Kwa nini nilikuwa ninawalipisha watu kodi zaidi ya ilivyoamriwa. Makadirio ilikuwa na makadirio makubwa, lakini mimi najua hii biashara kwa sababu amejaza fomu ina kiwango hiki, namwambia utalipa kodi ya namna hii, namkadiria juu, simkadirii sawa sawa, zingine zitakuwa ni za kwangu mfukoni. Au namwambia we bwana, lete hela kadhaa, andika biashara yako ni ya kiwango fulani. Zile zingine ndogo ilikuwa ni kuchaji sana, zile zingine nipe. Sasa nimeokoka, nifanye nini? Yohana akawa anawaambia msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao walikuwa miongoni mwa waliokuwa wanaenda kutubu kwa Yohana, wakamuuliza mstari wa 10 anasema askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu, msidhulumu mtu, wala msitaki kwa uongo, mtoshewe tena mtoshewe na mishahara yenu. Haya yalikuwa ni matunda ambayo walipaswa wayaonyeshe. Watu ambao Mungu aliwasaidia walikuwa na hali njema ya kuwa na nguo nyingi, waliwiwa kuwapa wengine, kuwasaidia wengine. Wenye vyakula hivyo hivyo waliwiwa kuwasaidia wengine. Hayo ndio matunda yapasayo toba. Maaskari wakaambiwa, msidhulumu mtu, msishtaki mtu kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Sasa nisikilize. Huu ujumbe wa Yohana ulikuwa ni ujumbe wa kuzaa matunda. Tena akamwambia shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la kila mti. Samahani kidogo. Shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la kila mti. Ule mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa.
kwenye shimo la moto huko. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ujumbe wa toba alikuwa nao Yohana, na ujumbe wa toba akawa nao tena Yesu. Ndio maana alisema huo mfano wa mpanzi. Sasa nimekwambia nilipokuwa ninatafakari somo hili kwa undani, Bwana akaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia, shida ya watu wengi leo makanisani, hawazai matunda yapasayo toba, matunda yanayotakiwa yaonekane kwa watu waliookoka hayapo leo, kwa sababu mioyo ya hao wanaosema wameokoka haijawa udongo mzuri. Siku wa leo nataka nikuulize, moyo wako baba unayenisikiliza, moyo wako mama unayenisikiliza, je, umekuwa udongo mzuri? Katika somo hili nimeelewa hivi, moyo ambao mfano wake ni udongo mzuri. Unajua udongo mzuri ni udongo wenye rutuba, ni udongo ambao unastawisha mazao vizuri, hauna haja ya kuwekewa mbolea nyingine. Na kama uko udongo mzuri, basi unatifuliwa, watu wanaleta mbolea, ndio mafundisho, ndio mashauri, ndio maelekezo. Mtu huyu moyo wake unatengenezwa, miiba inaondolewa, mawe yanaondolewa, hali ya kutokutulia, hali ya kuruhusu kila wazo, kila mtu, kila fundisho. Ndio wale wanaokaa kwenye njia. Njia yanapita magari ya kila namna, watu wa kila namna, maana si ni njia. Atapita tajiri, atapita maskini, atapita mweupe, atapita kuhani, atapita askari. Yaani ni mahala ambapo hakuna kizuizi chochote. Mtu akiokoka anatakiwa awe udongo mzuri, mahala ambapo neno la Mungu linaweza likakaa na kutunzwa. Nimekwambia moyo unaweza ukatunza neno la Mungu. Biblia inasema katika Luka hii sura ya 2, wewe nikusomee kidogo. Mariamu alikuwa na moyo ambao ulikuwa ni aina ya udongo mzuri. Ndani ya moyo wake alikuwa anatunza maneno ya Mungu. Ngoja nikusomee Luka 2:17 mpaka 19. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Sikiliza. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Unajua hizi ni habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu alipozaliwa zamani zile kule Uyahudi, katika mji wa Bethlehem, wachungaji makondeni walitokewa na malaika Gabriel, kaambia msiogope, kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe, huku amevikwa nguo za kitoto. Biblia inasema malaika walikuwa pamoja na yule malaika wakisifu akisema utukufu juu mbinguni na kwa wote walio na duniani kwa watu waliowaridhia. Baadaye wale malaika wakaenda zao. Wachungaji wakaambiana, haya na twendeni tukalione lile alilotujulisha Bwana. Wakaenda mbio mpaka Bethlehem. Biblia inasema wakaenda wakaona mambo kama walivyoambiwa na yule malaika. Wakakuta Mariamu yuko pale kwenye hori ya kulia ng'ombe pamoja na mzee Yusufu pale, na mtoto amevikwa nguo za kitoto kama walivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachungaji wakaenda wakaona kama walivyoambiwa. Sasa pia anasema walipomwona, mstari wa 17 katika Luka 2:17. Nianzie 16. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto, wakatoa habari. Hata sikiliza, wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Unajua chanzo cha imani huwa ni kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa watu wakasikia pale wakati Yesu amezaliwa. Biblia inasema lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote. Mstari wa 19. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Ndani ya moyo wa Mariamu kulikuwa na udongo mzuri. Aliyaweka yale maneno, akaanza kuyatafakari, akajiona oh, kwamba kumbe Mungu ni mwaminifu, akiahidi kitu kinatimia. Siku ile malaika alimtokea, aliambia usiogope, maana umepata neema Mariamu, utazaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yesu. Nilipokuwa sielewi namna gani, akaniambia Roho Mtakatifu atakujilia, nguvu zake aliye juu zitakufunika, maana kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo Mariamu akayatunza haya maneno yaliyosemwa na wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa udongo mzuri. Huyatunzi maneno ya Mungu, maneno ya Mungu hayakai kwako, imani haipo kwako, uaminifu haupo kwako, mipango ya Mungu haipo kwako, mipango juu ya Mungu haiko kwako, kwa sababu moyo wako haujawa udongo mzuri. Sio kwamba na kuhukumu, lakini unaponisikiliza usiku wa leo, nazungumza sababu kuu ya kutokuzaa matunda. Huu mstari wa 15 katika Luka 8:15 ndio unabeba sababu kuu ya kutokuzaa matunda. Biblia inasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao, kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa kwa kuvumilia. Huzaa matunda kwa kuvumilia. Uvumilivu haupo. Unaweza ukaanza huduma, mchungaji mwenzangu mahala, au ni mwinjilisti unaenda kuhubiri, labda mkutano wa kwanza, mikutano miwili mitatu, huoni chochote. Unaweza kusema labda sio huduma yangu, wakati Bwana amekwambia hubiri neno la Mungu. Lakini anasema wale na pale penye udongo mzuri ni wale walisikiao neno kwa unyofu na wema wa mioyo yao na kulishika neno na kuzaa kwa kuvumilia. Sababu gani inakufanya usizae matunda? Moyo usipofunguliwa na Bwana, moyo usipotengenezwa na Bwana kisawasawa, moyo usipomilikiwa na Bwana sawasawa, hutaweza kuwa na mipango imuhusuyo Mungu. Maana ndani ya moyo huwa kuna mipango. Ndani ya moyo huwa kuna mipango. Unaweza ukatafakari, unaweza ukawaza. Biblia inaposema mnawaza nini juu ya Bwana, manake mtu anawaza moyoni, mipango inaanza moyoni, mipango inaanza moyoni. Kama ni mkutano wa Injili, unaanzia moyoni. Kama ni kujenga kanisa au kupanua, unaanzia moyoni. Kama ni kwenda kushuhudia, kunaanzia moyoni. Moyo ni injini ya kila kitu. Ndio maana Sulemani akasema, linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko zitokazo chemichemi ya uzima. Moyo wako usipokuwa udongo mzuri, hutaweza kuivisha chochote, kwa sababu utalemewa na shughuli. Japo shughuli ni nzuri, lazima ushughulike, lakini zitakulemea mpaka siku ya ibada utakuwa kwenye shughuli tu. Mali itakuhangaisha, nyumba za kupanga mara hii sio vibaya, lakini hutakuwa na simile kwamba leo ni Jumapili nisiende kufungua duka langu, hata kama kuna soko hapa katika mji wetu. Bwana Yesu atusaidie.
Utasongwa usivishe chochote. Na sababu hiyo ya kusongwa, unaona kwamba nikauze japo leo ni Jumapili, nikauze nikafungue duka japo leo ni Jumapili. Inapotokea labda kanisani kwenu pengine kuna ibada mbili, ibada ya asubuhi kwenye makanisa makubwa, au mahala ambapo mtu yeye anaweza kuanzisha ibada kwa sababu maalum. Bwana Yesu atusaidie. Mimi hapa kwangu kuna vyuo vya madhehebu fulani ambayo huwa wanataka wanachuo wa hivyo vyuo saa 6 kamili wawe wamesharudi vyuoni mwao kule. Sasa nikaona wale vijana ambao wameokoka wako kwenye vile vyuo, ikifika saa 5:30, saa 6 kasorobo, labda niko katikati ya mahubiri, wanatoka. Baadaye nikakaa na wazee nikasema tuanzishe ibada ya asubuhi mapema kwa ajili yao wanachuo. Tukaanza. Sasa mtu ambaye moyo wake haujawa udongo mzuri, hata kaona baba ameanzisha ibada ya mapema saa 2, wacha mimi niwe naenda kule na niwe nahudhuria ibada ya saa 2 asubuhi. Sio vibaya, lakini anaweza kudhamiria hivyo kwa sababu tu anataka, kwa sababu kuna soko leo Jumapili, kuna soko mahala fulani karibu, watu watakuja, anajua hata madukani watakuja, anasema nikaende dukani nikatafute tafute. Nataka nikwambie, siku ya Sabato, siku ya ibada, saa za ibada, huwezi ukaokota kitu. Musa aliwaambia wana wa Israeli, mtaokota hiyo mana siku 6 na hiyo nyama siku 6, lakini siku ya saba msiende, hakitapatikana. Siku ya Sabato huwezi ukaokota chochote. Wewe unaenda kufanya biashara Jumapili au saa za ibada, nataka nikuambie hakiokoteki kitu, hutapata maokoto. Siku hizi vijana wanasema nilikuwa natafuta maokoto mchungaji, yaani nilikuwa natafuta chochote. Hayo maokoto siku ya Sabato hayatapatikana, hata kama utapata itaingia kwenye mfuko uliotoboka. Kwa hiyo moyo ambao ni udongo mzuri utaweza kujisimamia kusema leo ni siku ya ibada, wacha duka langu, japo kuna vitu vya kuuza, sitauza leo, maana ni siku ya ibada. Kwa hiyo ule ni moyo ambao haujasongwa na shughuli pamoja na mali na anasa za kidunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Moyo wako lazima uwe udongo mzuri. Hauwezi kuwa udongo mzuri usipofunguliwa na Bwana. Ruhusu moyo wako Bwana autifue. Ruhusu moyo wako Bwana autengeneze. Kwa hiyo nikuonyeshe maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimeshangaa sana maneno haya. Matendo ya Mitume mlango wa 16 kuanzia ule mstari wa 13 hadi wa 15. Ndugu yangu unayenisikiliza, moyo wako usipokuwa udongo mzuri, maana yake usiposafishwa na Bwana, moyo wako usipokuwa safi, usipotahiriwa na Bwana, ukafunguliwa na Bwana, ukafanyiwa operation na Bwana, huo moyo hauwezi ukafanya kitu. Mbegu ambayo ni neno la Mungu halitakaa, halitastawi. Sio kwamba na kuhukumu, lakini moyo wako usipompa Bwana akautawala, akatawala mipango ya moyo wako, mawazo ya moyo wako, fikra za moyo wako, hisia za moyo wako, utashi wa moyo wako, hutaweza kuivisha chochote. Na hili ndilo tatizo ambalo linatukabili leo katika kanisa la Mungu. Katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 16 Akina Paulo walifika katika mji wa Filipi. Katika mji wa Filipi walikutana na mwanamke anayeitwa Lydia. Lydia huyu alikuwa na moyo wa ajabu sana. Hebu sikiliza Matendo ya Mitume 16 kuanzia 16 mstari wa 13 hadi wa 15. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambao tukadhani ya kuwa pana mahala pa kusali. Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia. Hebu sikiliza. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza. Sikiliza sasa, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Yaani moyo huo ulifunguliwa na Bwana, ulitengenezwa na Bwana, ulisafishwa na Bwana. Roho Mtakatifu alijaa ndani ya moyo. Najua moyo wako ukifunguliwa na Bwana, ukitengenezwa na Bwana, utakuwa udongo mzuri, utakuwa na shauku. Shauku yako itakuwa ni kuomba, shauku yako itakuwa ni kuwahi ibada. Na ukiwa na shauku ya kuwahi ibada, kwa vyovyote vile utazaa matunda yapasayo toba. Biblia nasema mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana yatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Kwa hiyo akawa na tunda la ukarimu kwa sababu moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Napomaliza somo hili usiku wa leo, kitu kikubwa, kwa nini watu hawazai matunda leo? Ni moyo kutokuwa udongo mzuri. Mungu akusaidie, ujitoe kwa Bwana, ukubali kabisa moyo wako kutahiriwa na Bwana. Kwa wakati wako utasoma ile Matendo ya Mitume 7:51. Hayo yalikuwa ni maneno ya Stefano. Aliwaambia Wayahudi waliokuwa wanamsikiliza, enyi Wayahudi msiotahiriwa mioyo yenu, ambao mnampinga Roho Mtakatifu, mliwapinga na manabii waliotangulia. Enyi Wayahudi msiotahiriwa mioyo yenu. Kwa hiyo moyo wako lazima Bwana aufungue, Bwana autairi ili uzae matunda. Siku ya leo funika macho yako nikuombee. Sema maneno haya: Bwana Yesu, naomba ufungue moyo wangu, naomba utengeneze moyo wangu uweze kuwa udongo mzuri, uweze kuwa udongo wenye kuivisha, wenye kuzaa matunda. Kwa nguvu zangu siwezi, na kutegemea wewe, katika jina la Yesu, amen. Bwana akusaidie, Bwana akujalie. Ikiwa umekubali maneno haya, tafuta kanisa linalohubiri injili kama hii, ili kusudi ukulie wokovu vizuri, ili kusudi moyo wako uweze kutengenezwa na Bwana, moyo wako uweze kuwa udongo mzuri na uweze kuivisha matunda yapasayo toba. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Bye bye. Amen.